Ilikuwaje?
Mimi Mr. Ule ni mume wangu. Tumeishi miaka mingi sana.
Ndio.
Na tumeishi katika maisha ya raha. Nilimpenda sana mume wangu. Na yeye alinipenda pia. Baada ya miaka kupita, furaha yetu ilitoweka. Ni pale mume wangu alipobadilika tabia. Niliishi maisha ya masononeko sana sana. Baadaye nikaja kugundua kumbe mume wangu ana mahusiano na mwanamke mwingine. Iliniuma sana. Niliumia mno. Nilimchukia sana huyo mwanamke. Nilimwona yeye ndo adui alitaka kuivunja ndoa yetu. Na kama hiyo haitoshi, alienda hadi kituo cha polisi na kunishtaki eti mimi nimetishia kumdhuru.
Sasa wewe mlalamikaji, nakuomba kitu kimoja.
Ndiyo afande.
Naomba uwe mvumilivu mpaka dokta ataporudi safari yake, sawa? Akishafika hapa, ili tuweze kuliongelea kwa pamoja hili tatizo lenu.
Sawa afande.
Umenielewa nilichoongea?
Sawa.
Ila nawaombeni kitu kimoja, mkitoka hapa, naomba msiwe mkazalisha kitu kingine tena, kwa sababu hii kesi yenu bado haijaisha.
Sawa.
Tulipotoka pale kituoni, tukakutana kwenye mataa. Nikamuuliza unaenda wapi? Akanambia anaenda maeneo ya Palm Beach kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Nikamwambia kwa muda huu maeneo hayo huwezi kupata hiyo huduma. Twende wote mtaani kwetu, kuna kioski huwa anafungua mapema. Basi na yeye akakubali. Karibu. Asante. Karibu sana. Usiwe na wasiwasi wowote. Yaani hata kama utachelewa nitakuitia taxi. Sawa mami? Sawa. Karibu sana.
Asante.
Siku ya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1983, Asha Mkwizu alikiri mbele ya polisi kuwa alihusika na mauaji ya Agnes Nzota, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hivi wewe mwanamke, ni kitu gani hasa kinachokusababisha wewe mpaka unaingilia ndoa yangu?
Sijakuelewa.
Huelewi nini?
Wewe umeambiwa kule polisi tusubirie mpaka daktari atakaporudi.
Eti mpaka daktari atakaporudi. Wewe unajua maumivu unayopata katika moyo wangu? Unajua maumivu unayopata katika moyo wangu? Kwanza hivi ninavyokuona, yaani nahisi kama mtu amechukua kitu anauchokonoa chokonoa moyo wangu. Wewe ungeweza?
Kwa hiyo hichi ndicho ulichoniitia hapa nyumbani kwako?
Huo ni ujinga wako, ni kuto kutumia akili. Wewe unajua kama mimi na wewe sasa hivi ni maadui. Kilichokusababisha uingie nyumbani kwangu ni nini? Sasa kwa taarifa yako, humu ndani leo hutoki salama.
Nipishe kikongwe wewe.
Afande, yani hapo ghadhabu zilinipanda. Nilichukua lichuma fulani lilikuwa nyuma ya mlango, nilimpiga nalo kichwani. Nikaona mwenzangu anaanguka chini. Nikachukua tena nikampiga nalo likampata sehemu ya mkono. Basi akawa amefariki. Mimi ni kikongwe?
Ndio.
Mimi kikongwe?
Unajionaje?
Nilifanya mauaji hayo Kwa sababu nilijua marehemu alikusudia kuivunja ndoa yangu. Basi nilimburuza hadi bafuni, nikachukua mafuta ya taa nikammwagia nayo katika shuka ambalo nilikuwa nimemfunika, nikamwasha na kibiriti. Na nilifanya hivyo afande, nilitaka ili akauke, damu zisiendelee kutoka.